Ukisikia jeuri ni hii ambayo wameifanya mabosi wa Yanga, ambako kwa sasa wanasubiri muda tu kwa ajili ya kumtambulisha kiungo mshambuliaji wa Zanaco ya Zambia Moses Phiri. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kuwa tayari wamemalizana na kiungo mshambuliaji Moses Phiri na tayari amesaini mkataba wa awali wa kujiunga na timu hiyo. Mabosi hao wamepanga kumtambulisha star huyo mapema Juni mwaka huu, ambako utakuwa wakati wa dirisha kuu, ikiwa ni baada ya kutajwa star huyo kumalizana na wanajangwani. Mmoja wa mabosi wa Yanga amesema ni swala la muda tu Phiri kutua katika timu hiyo baada ya taratibu zote kukamilika za kumsajili kutoka klabu yake ya Zanaco ambayo imelizia kumwachia. Bosi huyo alisema kuwa kama timu yake itaondolewa mapema katika kombe la shirikisho Afrika basi haraka atajiunga na Yanga, lakini uhakika atajiunga na Yanga Juni mwaka huu, kipindi ambacho dirisha usajili litapofunguliwa kwa ajili ya msimu ujao. Na nukuu, Phiri mwenyewe pamoja na meneja wake ndio wameomba kujiunga na Yanga Juni mwaka huu wakati wa dirisha la usajili la msimu ujao litakapofunguliwa. Na kikubwa yeye ameomba kucheza kombe la shirikisho Afrika kwa ajili ya kujitangaza na kuongeza thamani yake katika michuano hiyo mikubwa. Hivyo uongozi wa Yanga ulisafiri kwenda Zambia, ulikubali licha ya kumpa sharti la kusaini mkataba wa awali wa ajira wa miaka miwili ambao utambana kwenda kusaini sehemu nyingine yoyote, alisema bosi huyo. Awali star huyo aliweka wazi kuwa klabu yake ilifanya mazungumzo na timu hiyo ya Yanga, lakini kwake bado hajasaini mkataba na anatarajia kutua nchini mwezi Juni. Uhakika kabisa wa kuja Tanzania ni mwezi Juni mwaka huu, kwa sababu kwa sasa haiwezekani mpaka mwisho wa msimu. Naamini kila kitu ni mipango, hivyo sina haraka. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, more info more update, na ambaye nakupa update mbalimbali.